Nafasi hii kwa majina naitwa Mathias Lazaro. Nipo na mwenzangu, nafikiri na yeye anaweza kujitambulisha.
Nami pia namshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Queen Joseph, nikiwa na mtumishi mwanafunzi.
Yeah.
Tuko hapa kwa ajili ya kuelezea kile ambacho Mungu amekiachilia kwetu kupitia mtumishi wake Pastor Richard Yanga. Kwa hiyo tunahitaji kuwashirikisha nanyi watazamaji wenzetu kile ambacho tumekipokea siku ya leo.
Yes.
Kwa hiyo mwenzangu ataanza kuelezea kwa namna ambavyo amepokea. Ninafikiri hivyo ili tuweze kuwashirikisha ili neno nanyi mpate kulipokea. Asante sana.
Asante mtumishi mwanafunzi. Siku ya leo ibada yetu ilianza vizuri sana. Na mwanzoni kabisa tulikuwa na neno zuri la wiki ambalo tulitamkiwa kuwa tuzidi kushinda kila kitu hapo leo. Kwa hiyo ibada yetu ilianza vizuri kwa neno la leo. Mtumishi alitutamkia tuzidi kushinda katika kila eneo, na alitamka neno hili kwa mapana sana kwamba tuzidi kushinda katika uchumi, biashara, shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya katika maeneo yetu ya kazi na nyumbani, lakini tuzidi kushinda katika familia zetu, katika afya. Na huo ndio ulikuwa utangulizi wa ibada ya siku ya leo. Asante.
Ndio kabisa, tumepokea neno leo la kinabii ambalo ni neno la wiki la tuzidi kushinda kila itwapo leo.
Yes.
Neno hili limezungumzwa kwa mapana zaidi kupitia mtumishi wake sawasawa na jinsi alivyomtumia, kwamba neno hili tunakwenda kushinda kila eneo na kila itwapo leo. Maana yake katika ulimwengu wetu wa kawaida wa macho ya nyama kuna mambo mengi tunayapitia na kuna mambo mengi tunashughulika nayo kwa sababu ya maisha. Kwa hiyo tunapoambiwa kutuzidi kushinda kila eneo, maana yake vita yetu si ya damu na nyama, bali ni za rohoni.
Yes. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kitu chochote tulichonacho katika ulimwengu huu kilianzia rohoni, na vita zote tunazopigana lazima tuanze nazo rohoni.
Yes.
Kwa hiyo tunapotamkiwa neno hili kinabii, manake ni neno lililotoka kwenye ufalme wenyewe, kwenye mamlaka ya Mungu mwenyewe, nalo likaachiliwa kwa mtumishi wetu ambaye siku ya leo ametutangazia ya kwamba tutashinda kila itwapo leo, kwa maana tumeshinda kutoka kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye ulimwengu wa mwili.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Kwa maana sisi ni washindi.
Kabisa.
Kwa maana vita yoyote itakayokuja sasa, sisi ushindi wetu tayari umekwisha kuanzia rohoni.
Yeah.
Kwa maana yanapotokea katika ulimwengu wa mwili, sisi kazi yetu ni kuyakataa kwamba sisi ni washindi.
Yeah.
Kama ni magonjwa yanashambulia familia, lazima tuseme magonjwa si sehemu yetu, kwa maana sisi tumetangaziwa uzima kutoka katika ulimwengu wa roho. Hata katika ulimwengu wa mwili sisi ni wazima. Vile vile vita za kiuchumi, vita za kindoa, vita za watoto, zote tumetamkiwa na sisi tumekuwa washindi katika maeneo hayo yote. Kwa hiyo hili jambo tunamshukuru sana Mungu aliyefunua hili neno kwa mtumishi wake na kututangazia sisi kuwa washindi.
Yes.
Kwa hiyo tunafurahia sana kuwa chini ya madhabahu ya Mbeya City Church, kwa maana ni madhabahu ambayo inatupa maneno ya kutujenga na kutuimarisha na kupokea nguvu zaidi. Kwa maana yoyote anayepokea kuamini, maana lazima hili neno litakuwa la kwake, naye lazima atashinda kila kitakachokuja mbele yake, lazima akabiliane nacho, kwa kuwa yeye analo neno la ushindi.
Yes. Yeah. Yes. Hallelujah.
Na kwa kuwa mtumishi ameenda mbali zaidi, kila kitu chochote, kitu chochote lazima ukishinde kwa neno, kwa maana sisi kila kitu kiliumbwa kwa neno.
Hallelujah.
Kwa hiyo neno ndo linamaliza kila kitu.
Yes.
Kwa hiyo na hilo neno sasa tumepewa, tunayo mamlaka ya kulitumia vyovyote tunavyoweza kwa utukufu wa Mungu, ili tuweze kumshuhudia, maana tunamshinda shetani kwa neno la ushuhuda.
Yes. Hallelujah.
Nalo neno la ushuhuda ni neno la Bwana ambalo limetoka katika ufalme na enzi yake na kushuka kwetu, nasi tukaishi nalo.
Amen. Yes.
Kwa maana pasipo neno hakuna maisha.
Yeah. Labda nafikiri tu mpenzi mtazamaji anaweza akajua turejelee lile neno ambalo mtumishi alilitamka kutoka kwenye kitabu cha Yeremia.
Ndio. Yes.
Yeremia sura ya 15 ule mstari wa 20.
Yes.
Yeah.
Na hili neno limetamkwa katika kitabu cha Yeremia 15 mstari wa 20, nalo linasema, Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa.
Yes. Yeah.
Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana.
Yes.
Yaani Bwana hapa neno la Mungu linakazia, yaani namna ulivyo na wingu lililokuzunguka la uweza wa Mungu mwenyewe.
Hallelujah. Yes.
Yaani ina maana majeshi yote ya Mungu yamekuzunguka. Amesema ninakujenga ukuta wa boma la shaba. Ni ukuta ambao hauwezi kuvunjwa kirahisi, ni ukuta ambao hauwezi kuingiliwa na kitu chochote.
Yeah.
Yaani ni final ambao umejengwa, yaani kitu ambacho hakiwezi kuzuiliwa na kitu chochote.
No.
Na anasema hata watakapokujia na kupigana na wewe, lakini hakika hawataweza kushinda, kwa sababu unalo neno la ushindi.
Yeah.
Na anasema pia kwa sababu yuko pamoja na sisi, maana ni lazima atuokoe na kutuponya.
Yes.
Kwa maana haijalishi ni kitu gani kinakuja mbele yetu, haijalishi ni mateso gani yanapita mbele yetu, haijalishi ni vikwazo vipi vimewekwa mbele yetu, haijalishi ni kutwa zipi zimejengwa mbele yetu, haijalishi ni dhoruba gani inakuja mbele yetu, haijalishi ni mawimbi gani yanakuja mbele yetu, sisi tutashinda, kwa maana amesema yuko pamoja na sisi.
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Nasi. Na yeah, asante sana mtumishi.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, popote ambapo unatutazama, neno hili halijaishia kwetu tu, linakuja kwako kwamba tumetamkiwa kuzidi kushinda katika kila eneo.
Amen. Amen. Amen.
Na neno kila linaashiria kuwa eneo lolote ambalo wewe binafsi unaona unahitaji ushindi, neno hili linakuja kwako pia, kwamba upo katika kazi, upo katika ndoa, upo katika, unapambana na changamoto yoyote, kwa sababu hatujawekewa mipaka ya ushindi.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Tumeambiwa katika kila eneo.
Kila eneo.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, neno hili linakuja kwako pia, kwamba siku ya leo huenda umeenda ibada sehemu fulani, lakini katika ibada yetu ya leo tumepokea ushindi ulio mkubwa zaidi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo neno hili linakuja kwako, nawe tunakutamkia kwamba ukapate ushindi.
Amen. Amen. Amen.
Uende ukashinde unapotazama kipindi hiki kwa ajili ya marejeleo ya somo la leo, kwamba ukapate ushindi kwenye shughuli zako, ukapate ushindi kwenye mambo yote, vita vyote ambavyo unavyo, kwa sababu neno linatuambia watu, iwe watu au shughuli zako au jambo lolote katika shughuli yako, kwamba mtu yeyote atashindana nawe.
Amen. Amen. Yes.
Vita yoyote itakapokuja itashindana nawe, lakini wewe kwa neno hili utashinda, na si kushinda tu, utashinda zaidi ya kushinda.
Lakini
Kwa mpenzi mtazamaji, tunakushukuru sana, tunasema asante.
Amen.
Huu ni tumerejelea kwa ufupi somo letu la siku ya leo.
Amen.
Asante sana.
Mpigie Yesu makofi mengi ya utukufu. Makofi mengi sana ya utukufu. Nami nakutamkia wiki hii kwako ikawe ni wiki ya kushinda kila iitwapo leo. Kila aina ya vita kashinde katika jina la Yesu Kristo. Shinda kwenye biashara yako, shinda kwenye ndoa yako, shinda kwenye kila eneo. Natangaza ushindi. Shinda katika jina la Yesu Kristo. Na imekuwa kwako. Na imekuwa kwako. Sema imekuwa kwangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza kuketi mahali ulipo, unaweza kuketi kabisa mahali ulipo.
Hiyo ilikuwa ni marejeleo ya ibada ya leo kutoka hapa Mbeya City Church. Kama ambavyo umewasikiliza na kuwafuatilia watumishi wa Mungu waliokuwa hapa kwenye studio zetu, wamezungumzia marejeleo ya ibada yetu leo, na kama ambavyo umewafuatilia, nimeona hapo wamezungumzia kuhusiana na neno la wiki ambalo tumetamkiwa leo kutoka hapa Mbeya City Church, ambalo nalo nasema ni shinda kila iitwapo leo. Kwa kweli wamerejelea neno hilo na pia wametufafanulia zaidi kuhusiana na hilo neno na mengine mengi. Kwa hiyo nikushukuru sana pia kwa kuwa nami na kuwafuatilia watumishi wa Mungu waliokuwepo katika studio zetu, lakini pia nikushukuru kwa kuwa ulianza nami na kuhitimisha nami kwenye kipindi chetu hiki cha ibada yetu kutoka hapa MCC TV. Na nikukumbushe tu mtangazaji wako ni mimi Upendo Fidelis. Asante.